Mtumishi wa Mungu, mtaalamu wa kutusaidia katika jambo hili tayari amekwisha fika. Vita ya maisha, tangu Mungu alipoachilia neema ya kuumbwa kwetu na tukaumbwa kama wana wa Mungu, tukaletwa katika ulimwengu huu, manake tumeingia katika mapambano. Adui yuko kazini kupambana kuondoa kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yetu, lakini pia Mungu mwenyewe pia ameachilia hiyo neema ya sisi kuendelea kupambana. Na upande wetu tuko eneo la ushindi, iko dhahiri, lakini hakuna ushindi bila kuingia kwenye vita. Lazima tuende vitani tukapigane na tumshinde adui, kumdhihirishia kwamba sisi hatuwezi, kupitia kupokea maarifa, kupitia watumishi wa Mungu ambao wanapata fursa ya kutusaidia. Tuko naye Dr. Sako, anao ujumbe kwa ajili ya vita ya maisha mchana wa leo.
Amina.
Karibu sana.
Amina. Asante sana dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa tena leo. Nafikiri muda mrefu sana na Bwana amempendeza leo tuweze kuongea tena na wasikilizaji.
Mm.
Na leo kama alivyosema dada Victoria, tunaongea kuhusu kitu tunakiita katika lugha ya Kizungu au ya Kiingereza life battles.
Mm.
Watu wengi wanapokuwa wanamaliza safari yao miaka 80, miaka 100, maana watakatifu lazima tufike huko.
Aha.
Basi anasema he has fought a life battle and he has won it.
Aha.
Je, wewe katika maisha yako umepigana vita vyako vya maisha na umevishinda? Hilo ndio swali gumu.
Mhm.
Naomba nikwambie kwamba maisha yamejaa vita vya aina nyingi sana. Tunavyoishi kila siku asubuhi mpaka jioni ni vita. Unajaribu kupambana na kuweza kuona unaweza kushinda vipi. Na watu wengi labda wanaweza kushindwa kuelewa vizuri, lakini maisha ni vita. Life is battle.
Mhm.
Na vita ni kitu gani? Vita ni mapambano dhidi ya adui. Na ili kuweza kushinda unahitaji mbinu za kuweza kushinda. Toka siku unazaliwa, ndugu msikilizaji, unatambua kwamba hata kwanza kutembea kwako tu ilikuwa ni vita. Unataka kuanguka, unasimama, unataka kuanguka, unasimama. Hata stage unaanza kwenda shuleni, unashindwa kuelewa, unaelewa, baadaye unashinda vita. Lakini hata ukienda katika hatua ya maisha unapoanza, kuna vita vingi sana kwenye maisha. Kwa hiyo maisha ni vita. Sasa unatakiwa unielewe vizuri. Inawezekana unapitia kitu kigumu. Kipindi kinaitwa Kisima Songa Mbele, kipindi cha ushindi.
Songa mbele ndani ya kisima cha ushindi.
Hii ni Songa Mbele ndani ya kisima cha ushindi. Kwa hiyo tunataka tukwambie kwamba usije ukadhani kile unachokipitia ni kitu tofauti sana.
Mhm. Mhm.
Ukadhani kwamba ni jambo la kutisha sana kuliko wanadamu wengine wote. Kila mwanadamu ana vita yake.
Mhm.
Sasa usije ukamwona mtu amefanikiwa ameinuka ukasema natamani iwe kama yule pale. Kwa sababu wewe unajua vita yake.
Ah.
Kuna watu ambao katika huduma ambao Mungu ameniita, unakutana nao unakuta amevaa suti nzuri au mdada amependeza, akikwambia aliyomo moyoni mwake unasema la, Mwenyezi Mungu, mbona ya kwangu madogo. Kwa hiyo kuna life battles, na kila mtu kwa staili yake na kwa namna yake Mungu amempa namna ya kupigana vita vyake.
Mm.
Kuna watu ambao wamesoma shule wakapata elimu nzuri, Mungu akawapa neema wakapata mpaka ada zote, na kuna watu ambao wamestruggle kuanzia darasa la kwanza mpaka wamemaliza chuo kikuu, hawajaweza kufika.
Mhm. Mm.
Lakini wanapomaliza chuo, huyu mwingine anaanza battle nyingine, mwingine baada ya kumaliza battle ya ndoa, huyu mwingine anaanza kushinda battle ya ndoa, anaanza battle ya pesa.
Mm.
Kwa vita viko kwa kila mtu na staili yake. Tunatakiwa kujua ni kumwomba Mungu kwamba tuweze kushinda vita.
Mm.
Sasa ndugu msikilizaji, ili uweze kuelewa somo hili kwa uzuri sana, ninapenda nikuambie baadhi ya life battles ambazo ziko katika maisha ya mwanadamu katika kila siku.
Mm.
Kuna watu wanahangaika na kupigana na umaskini. Kila akipata. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja, nilipigia simu asubuhi, akaniambia mchungaji, mimi kwa kweli Mungu ananijalia pesa, lakini pesa haikai mfukoni. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia bwana, ni mapambano yametoka nayo toka muda mrefu sana, lakini naona kama kuna tatizo. Nikamwambia basi inabidi ukae chini kidogo, kwa sababu that's part of your life battle. We hela haikai. Na mwingine ni kabisa hata pesa hapati.
Mm.
Mwingine hata akipata pesa, baada ya muda fulani anapata pesa nyingi, baada ya muda fulani anafilisika.
Mm.
Imekuwa ni battle yake ya kuendelea milele, ya kuendelea toka amekuwa na kuwa. Mwingine amepata kila kitu, lakini mume aliyepata bomu. Unakuta na mume ambaye ni mbea. Yaani mbea kweli ndani ya nyumba yako. Yaani mwanaume yaani mpaka unaogopa. Sasa hii tabia si ya kianaume, wanaume sio mbea. Kwa hiyo unakuta mwanaume yani maneno maneno tu madogo madogo. Au unakutana na mwanamke, nafikiri unajua dada Victoria, ambaye ni mbabe. Katika kitabu changu nilichoandika Mungu alichonipa neema cha siri ya mafanikio ya ndoa, ukurasa wa 108 mpaka 12, nimeelezea kuhusu mwanamke mwenye sifa ya tabia za Jezebeli.
Mm. Mm.
Unakutana naye ni mbabe ndani ya nyumba, baba inabidi uwe kimya tu. Watoto mpaka wanakuonea huruma kwa sababu hakuna namna. Hiyo ndio battle yako ya maisha. Sasa kupambana battle sio kupigana ngumi. Because kwa sababu vita vyote hivi vinatoka kwenye akili yako.
Mm.
Ngoja nikwambie, tunaposema life battles inatokea kwenye ufahamu wako na ndani ya nafsi yako, sio vya nje.
Kwa hiyo expression hizi za nje, ukisema uanze kumpiga mtu kama huyo mwanaume ambaye ni mbea, ukampiga mdomo wake, unaleta matatizo makubwa zaidi. Au mwanamke ambaye ni Jezebel, ukaamua kupambana naye, unaua ndoa. Lakini katika Ukristo tunajua wazi ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote, na ukishaoa umeoa. Kwa hiyo you need to fight that battle. How do you fight? Utashindana vile battle vipi? Umeshakosea kwenye ndoa, umepata tatizo kwenye ndoa, unafanyeje sasa? Ni kwamba inabidi utafute hekima. Jambo lolote linahitaji hekima tu, usikurupuke, usiwe na haraka, uamue pia kwenda kujifunza. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Kwa hiyo mara nyingi kwenye life battles watu wengi zinawashinda kwa sababu ya kukosa.